Kwa kweli Tanzania tuko mbali sana kwa upande wa utoaji huduma za afya. Kipekee tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sio majengo, lakini pia tumenunua na kuweka vifaa tiba vya kisasa. Tulishaenda bungeni na mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tunapokuja na bima ya afya kwa wote, tukisema kwa mfano watu sita kwenye familia, lipeni 380,000, unapata mpaka matibabu Muhimbili, KCMC. Ndugu zangu, pakubwa hapo padogo, si ndio? Kwa hiyo sisi tutakapokuja na sheria ya bima ya afya kwa wote, ndugu zangu, nitaomba sana tuhakikishe tunajiunga na bima ya afya. Lakini kuna bima ya afya hii ya CHF pia ambayo haifiki popote, inaishia wapi? Kwenye zahanati na kituo cha afya. Tunataka bima ambayo leo umeikata Tanga, umeenda Korogwe inatumika, umeenda Pangani inatumika, umeenda Dar es Salaam inatumika, umeenda Kilimanjaro inatumika. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo, gharama za matibabu. Kwa hiyo hili mwarobaini ni bima ya afya kwa wote. Jambo la pili ni upatikanaji wa watumishi, lakini tunamshukuru Rais Samia, kila siku tunaajiri watumishi wapya. Sasa kambi hii imekusogezea huduma za kujua afya yako bure, kwa sababu tunajua wapo Watanzania wengi ikiwemo Wanatanga ambao wanashindwa gharama za kwenda kufanya kipimo cha ultrasound, wanashindwa kupima sukari, wanashindwa kupima shinikizo la damu kama liko chini au liko juu. Lakini Dr. Isaac Moro amesema vizuri sana, Watanzania wengi, huu ni mwaka wangu wa 7 kama waziri wa afya, Watanzania wengi tunakwenda hospitali tayari ugonjwa umeshakuwa mkubwa sana. Wagonjwa wa saratani wanakwenda hospitali, saratani iko steji ya 4. Saratani ikiwa steji ya 4, ndugu zangu, nataka kusema madaktari wangu wananiambia, waziri, tunatibu tu kupunguza maumivu. Yaani ina maana wanakutibu tu lakini huwezi kupona kikamilifu. Mimi nakaa huu mwaka wa 7 pale Ocean Road, naona mgonjwa amekuja saratani ya tezi dume, saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti imeshafika, ugonjwa umetapakaa mwili mzima. Ndugu zangu, wataalamu wa afya wanasema maradhi yakigundulika mapema huwa rahisi kuyatibu, lakini pia kupunguza madhara. Kwa hiyo ndio maana hii kambi ya afya cheki imekuja ili kuhimiza, kuhamasisha na kuwaelimisha Wanatanga na Watanzania kwa ujumla umuhimu wa kupima maradhi.
Kwa Tanga kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa sana, kwa sababu asubuhi tuna mapema siku ya kwanza tulikuwa tayari tuna watu zaidi ya 500, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza tumetoa fomu 1000 na kitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku ya kwanza ya kambi tumeona watu 1000, inaweza ikawa ni rekodi, kwa sababu maeneo mengine, mikoa mingine, siku ya kwanza kwa sababu tu labda watu hawaamini sana, wanakujaga 800, 900. Siku ya pili tunatarajia tuwe nao wengi. Kwa hiyo tunadhani kwamba mwitikio umekuwa mkubwa, na uzuri ni kwamba sisi tumejipanga, tuna timu, lakini pia tunashirikiana kwa ukaribu sana, kwa karibu kabisa na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo RHMT, CHMT na kamati zote za afya za mkoa pamoja na wilaya na wadau wote wa afya, hospitali binafsi na hospitali za serikali, wote wako hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi kama watoa huduma za afya tumekushajipanga vizuri, na tunaamini kabisa wananchi wote ambao watakuja tutawapa huduma. Target yetu ilikuwa ni watu 5,000 kwa siku 5, kwa sababu kambi hii inaanza leo Jumatatu tarehe 21 mpaka Ijumaa tarehe 25. Lakini tulitegemea tutafika wananchi 5,000, ila kwa namba hii nadhani tunaweza tukapita. Vipimo tunavyovifanya ni vipimo ambavyo kwanza ni vile ambavyo vinahamishika. Na nimesema kwa sababu nimesema CT scan na MRI. Hizi ni ngumu kuzileta kwenye eneo kama hili kwa sababu hizi lazima zikafanyike kwenye station. Kwa hiyo sana sana tunatumia vipimo ambavyo vipo vinavyohamishika.
La tunalenga zaidi magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo pressure, sukari, saratani na magonjwa mengine ambayo yanahusiana na lishe na nini, zote tunatoa huduma hapa. Lakini pia tunatoa huduma za magonjwa ya kuambukiza pia, vipimo vya ukimwi pamoja na huduma za counseling kwenye masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, upimaji wa na utoaji wa chanjo ya uviko 19 pamoja na chanjo zile za watoto tunaita routine immunization, pamoja na huduma za matibabu ya malaria na upimaji kifua kikuu. Wenzetu wa AMREF wameleta gari kubwa kabisa liko hapa kwa ajili ya kupima kifua kikuu. X-ray pia zinapigwa hapa kwa sababu wana mobile x-ray, zote zinapatikana hapa. Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo tunazozitoa, lakini pia tuna wataalamu wa afya ambao wanatoa huduma nyinginezo. Kwa mfano tuko na wenzetu ambao ni chama cha wataalamu wa radiografia TARA ambao wao wanafanya upimaji kwa kutumia ultrasound pamoja na moyo.
Jitahidi kuweza kuscreen na kuwafikia jumla ya wananchi 22,889 tokea tumeanza huduma hii ya kutembea na gari letu ambao ni kliniki tembezi ambao limeweza kuzunguka mikoa mbalimbali, na katika hao ambao tumeweza kuwatembelea tumeweza kuwagundua wagonjwa ambao wako na kifua ambacho ni TB au kuwa na kifua changamoto nyingine kama asthma na magonjwa mengine ya upumuaji.
Kuna shida ambazo zinazosumbua ni kwenye gharama za matibabu. Sasa leo hii ikiwa tumepata fursa kama hii, swala zima la kuja kupima bure magonjwa yoyote yale ikiwemo macho, ikiwemo sijui kensa, sijui TB, sijui HIV, pressure, sijui sukari na kadhalika na kadhalika, tunaona ni fursa kwetu, na ndio maana tumeweza kushiriki kwa pamoja kwa kuona kwamba itakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu.
Hatua hii ni nzuri, maanake wengine hatuna bima. Unasikia, tumekuja tumepimwa. Kama mimi nimeanza kupimwa, nimekuja hapa toka saa 10, nimepimwa uzito, nimepimwa pressure, nimepimwa macho, macho yangu sioni. Siwezi kusoma kabisa. Kwa hiyo nimeandikiwa karatasi mimi niende hospitali kuu Bombo.